Tuelekee kwingineko ambako haki inatarajiwa kusimama hii leo, ambapo Collins Shitiabayi yuko. Wanahabari katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia wanafanya uchaguzi ili kuteua tu viongozi wao ili kukabiliana na swala zima la wanahabari gushi ambao wanajifikisha maeneo mbalimbali na kuweza kuwa wenye kutoza watu pesa na mambo mengine kama hayo, wale ambao wanajulikana kama maquacks ambao tunaarifiwa wako wengi humu nchini, lakini hii leo sasa tunajua kwamba mtabaini mbivu na mbichi na kutakuwa na mfumo wa kujadili swala zima la wanahabari katika eneo hilo. Hebu tueleze zaidi, Shitiabayi.
Rashid na Hassan pale studioni, kweli kabisa wanahabari kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamekongomana hapa. Nia moja tu ni kuweza kupiga kura kuwachagua viongozi wao na aanze kukabiliana na wale quacks kama vile umesema, na pia maslahi ya wanahabari kwa ujumla. Wamepanga foleni ndio wanaendeleza shughuli za kupiga kura ambazo zilianza mwendo wa saa 4 kamili na unatarajiwa kukamilika mwendo wa saa 5 kamili, ndiposa waanze kuhesabu. Moja kwa moja nitaweza kuongea na baadhi ya wale ambao wanaania viti mbalimbali. Nitaweza kuongea na baadhi ambao wanawania viti mbalimbali katika eneo hili ili waweze kutuambia wao kama viongozi ambao wanataka kura wanataka kufanyaje ili kuhakikisha kwamba wale quacks wanatolewa katika uwanja wa wanahabari na wanaacha wale ambao wamehitimu peke yake na wale ambao wanafanya kazi, ili kuhakikisha kwamba wasiende kuitisha wanasiasa ama watu wengine pesa, na pia maslahi ya wanahabari katika eneo hili itaweza kuwaje. Hebu tuambie wewe umepangaje kama mmoja wa mwaniaji? Jina?
Kwa majina naitwa Osindo Bare, nagombania kiti cha uchairman. Leo ni siku kuu kwetu. Kwanza tunashukuru Electoral Board imesimamia uchaguzi vizuri, na our objective ni kwanza tunataka kuempower sisi wenyewe. Kwa miaka mingi hatujakuwa na unity na tumekuwa na ishi mbalimbali, watu hawatuoni kama ni kikundi kiko pamoja. Kwanza tumekuwa na masqueraders wanasema hawa ni wanapotoza watu eti kwanza ni journalists, lakini tunataka kuhakikisha kwamba hii association yetu ita eliminate such a culture in our town.
Wewe pia umepangaje?
Asante. Majina naitwa Godrix Wanyonyi na mimi pia nimewania kiti cha uchairman. Kwa kifupi tu ni kwamba kama wanahabari sisi ndio kioo cha jamii, na wakati mwingi tunaangazia yanayofanyika katika jamii, lakini maslahi yetu hayaangaziwi. Kwa hivyo kuja kwa pamoja huu kunamaanisha kwamba tunatazamia maslahi yetu pia yaweze kushughulikiwa na yaweze kuangaziwa, angaa tupate pia kuwa na maisha ambayo ni nafuu zaidi.
Kwa majina naitwa Gerald Bwisa na nia yangu kuwania kiti cha uchairman ni kuwa nataka kuensure kuwa naleta waandishi wa habari wote wa Trans Nzoia kuja pamoja. Ya pili ni kuensure kuwa kunakuwa na ule umoja na maendeleo, kuwa umoja na maendeleo hapa katika hii kaunti.
Okay. Pia ningependa kukujuza tu kati ya wanahabari ambao wanawania kiti mbalimbali katika kaunti ya Trans Nzoia, huyu ndio mwanahabari wa kike peke yake ambaye amejitokeza kimasomaso na kumenyana na wale ambao umeona wakizungumza hapa. Hebu tuambie wewe ni kwa nini umejitokeza kati ya wanaume wote?
Kwa majina mimi naitwa Corazon Wafula. Nimeamua kugombea kiti cha Vice Chairperson. Kwanza nataka kuwakilisha kina dada katika hili field la the press. Manake kumekuwa hakuja kuwa na usawa kabisa. Tumeona kwamba the male ndo ambao wana dominate sana katika hii field. So I want to set a pace for ladies in this field, kuonyesha kwamba pia wao wanaweza waka make it in the leadership. And pia nataka kuleta usawa katika uongozi wa wanahabari. Kumekuwa na lots of confusion here and there, but I want to bring in the feminism test of leadership.
Kama ulivyosikia Rashid, ni baadhi ya viongozi ambao wanaania viti mbalimbali katika uchaguzi huu wa wanahabari katika kaunti ya Trans Nzoia. Tunaona baadhi yao bado wanapiga kura. Hebu wewe utuambie kwanza, kwa sababu ya muda, umetumia vigezo gani ili kumchagua yule mtu ambao unamtaka wakati unapopiga kura? Majina?
Kwa majina naitwa George Njoroge. Nimeangalia yule kiongozi ambaye ataleta wanahabari wote kwa ujumla, kwa sababu wanahabari kwa muda mrefu wamekuwa na ile kudhalilishwa katika jamii Lakini tukiwa na mmoja wetu ambaye ataweza kutuleta pamoja, pia wanahabari tuonekane kama watu wa maana katika siku zijazo katika jamii. Ile wanahabari kwa muda mrefu wamekuwa, tuna polisi wanatuona, wakituona pale watuoni kama wanahabari, tunapigwa kama watu wengine, saa zile tuna cover, tuonekane wanahabari kama watu wa maana katika jamii.
Asante. Kama ulivyosikia ni mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na wale wanahabari gushi katika kaunti ya Trans Nzoia na pia maslahi ya wanahabari katika eneo hili. Itakumbuka kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia kuna zaidi ya wanahabari 63, lakini hii leo ni wanahabari 41 ndio watapiga kura kutokana na kusajiliwa. Rashid na Hassan pale studioni, ningependa kuwajuza tu mimi ndio mwenyekiti ambaye naendeleza shughuli hizi. Umeona nikisifiwa pale kidogo kwamba Election Council imefanya kazi mzuri kuandaa uchaguzi huu. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Lighthouse mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai.